Inspekta Jenerali Douglas Kanja amewataka vijana wa Gen Z kusitisha maandamano, akiwaonya dhidi ya kuingia katika maeneo yaliyoandaliwa ama yaliyolindwa na katiba, hii ikiwa ni baada yao kutaka kuvamia uwanja wa ndege wa JKIA. Kwingineko, viongozi wa dini kaunti ya Kisii wameunga mkono Kanja wakisema maandamano yanafaa kusitishwa.
Akizungumza ofisini mwake, kaimu inspekta jenerali Douglas Kanja amehutumu maandamano ya vijana yanayoendelea kila wiki, akikisia kuwa ni mojawapo ya njia ya wahalifu kuwavamia watu, kuiba na pia kuharibu mali za Wakenya wasio na hatia na wenye bidii. Hii inafuatia maandamano yanayoendelea kupangwa na wanarika. Leo vijana walikusudia kuvamia uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Aidha hawakufua dafu kwani polisi walikita kambi katika eneo hilo. Kanja ameonya kwamba JKIA ni eneo lililolindwa na serikali na yeyote atakayevamia ataadhibiwa kulingana na sheria. Nikinukuu, sheria hairuhusu yeyote kushambulia maeneo yaliyolindwa na serikali, hii ikiwa ni kulingana na katiba. Mwisho wa nukuu. Kwingineko, viongozi wa kanisa katika kaunti ya Kisii wamewaomba vijana wa kizazi cha Gen Z, serikali na viongozi wa upinzani waje pamoja kwa mazungumzo ili kupata suluhu kwa maandamano yanayoendelea.
Katika sehemu yetu ya Nyanza hapa Kisii County tunao jambo la kuongea kwa niaba ya vijana wetu ambao ni wa Gen Z ambao wanaoandamana. Naomba wasitise hiyo maandamano kwa sababu maandamano haya yanapokuja inaharibu business.
Tuombee nchi yetu, wachungaji, wazee wa makanisa, viongozi wote, tuombee nchi yetu, tuombee watoto wetu.
Haya yanajiri wakati huu ambapo taifa linaendelea kushuhudia machafuko ya maandamano, polisi wakilazimika kutumia vitoa machozi na kwingineko wakitumia risasi, na kufikia sasa watu karibia 50 wamepoteza maisha yao na wengine karibia 600 wakijeruhiwa. Songoro Masimaira, Runinga ya KU.